Watu wanne wanaodaiwa kuwa majambazi wameuawa na jeshi la polisi, kikosi maalum cha kupambana na uhalifu hapa nchini ambacho kinaendesha operesheni maalum katika mikoa mitatu ya Geita, Kigoma na Kagera. Tukio hilo limetokea mapema leo baada ya kundi la watu wakikaidi amri ya polisi ya kusimama na wao wakaamua kukimbilia porini katika eneo la barabara ya Ngazi Saba inayounganisha nchi tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi. Imeelezwa kuwa watu hao baada ya kukimbilia porini walianza kuwarushia risasi askari, hali iliyoibua majibizano ya silaha kati ya pande hizo mbili, ambapo silaha moja aina SMG ikiwa na risasi 7 imekamatwa baada ya baadhi ya watuhumiwa hao wa ujambazi kuuawa.
Nimekuwa nikisema siku zote, mama mkanye mwanao, usipomkanya tutamkanya sisi. Yaliyowakuta hawa yataendelea kuwakuta wengine watakao jaribu. Silaha aina ya AK47 ambayo nimesema imekamatwa ni hii hapa. Silaha hii imefutwa namba zake, namba zake hazionekani, imefutwa.